Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom kupitia kitengo chake cha kusaidia jamii cha Vodacom Foundation imetoa msaada wa madarasa mawili yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30 kwa shule ya sekondari Kilia Kaliua iliyoko wilaya ya Urambo mkoani Tabora. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza wakati wa kukabidhi msaada huo, meneja wa Vodacom Foundation Yesaya Mwakifulefule amesema lengo la misaada hiyo ni kuboresha elimu nchini, hasa katika mpango unaoendelea wa kitaifa.
Hizi huduma za elimu hususan katika shule za sekondari ambazo zinamilikiwa na serikali. Sote tunafahamu kwamba michango ya wanafunzi na walimu na wazazi katika shule hizi ni ndogo, haiwezi kujitosheleza uweze kujenga nyumba kama hivi. Kwa maana hiyo basi, Vodacom na hata makampuni mengine yanakaribishwa kuzidi kutoa michango jamii kama hii.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Urambo Anna Magoa amesema msaada huo unawezesha kuboresha mazingira ya elimu kwa kiasi kikubwa wilayani humo kutokana na kushuka kwa kiwango cha ufaulu katika shule nyingi za serikali nchini.
Ndugu zangu wa Vodacom, kwa sababu serikali inachangia 80%, wananchi wanachangia 20%. Kwa hiyo bila msaada wenu, ina maana wananchi wakifanya nini? Wakichangia zaidi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, tunasema asante sana kwamba mahusiano kati ya serikali, jamii na Vodacom, ndio maana leo tuko hapa.
Jumuiya ya wasomi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDASA imeandaa kongamano lingine kubwa la kujadili katiba, ambapo Jaji Mkuu mstaafu Barnabas Samatta ni miongoni mwa watu ambao watatoa mada. Akiongea na waandishi wa habari chuoni hapo, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Dr. Mushumbusi Kibogoye amesema.
Kongamano hili kwa kweli ni mwendelezo wa kongamano la kwanza. Kama mnakumbuka, kongamano la kwanza lilizungumzia zaidi mchakato. Tukazungumzia masuala ya ushiriki wa wananchi, tukazungumzia masuala ya nani afanye nini, nani akusanye maoni. Lakini katika kupiga hatua mbele, kongamano hili la pili linazungumzia hasa hasa sura ya katiba tunayotaka kuunda. Kwa
Na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti kuhusu swali letu la kipima joto lililohoji mikakati ya kukuza uchumi na kupunguza umasikini Tanzania. Je, inafanikiwa?
Fanikiwi kabisa, ni kwa sababu ukiangalia mpaka dakika hii mambo mengi sana hayatekelezeki. Sasa uchumi utapanda vipi yani? Ukiangalia kama ukija kwa mambo ya wakulima wapewi zile pembejeo ambazo za kufanyia kazi. Sasa hivi wanatumia nani majembe ya mikono, badala ingekuwa mpelekewa nani matrekta na nini, at least uchumi ungekuwa umepanuka. Ukija kwa masuala labda sekta za mambo ya nani umeme, sasa umeme ndio kitu kikubwa sana kinachosababisha kwamba uchumi wa nchi upande. Umeme ndio hakuna.
Bado haijafanikiwa kabisa mikakati ya kukuza uchumi katika nchi ya Tanzania. Maanake kwa kuwa bado viongozi wenyewe wanatoa ahadi nyingi za kutaka kukuza uchumi, lakini bado wamelala viongozi. Kwa hiyo bado tunakuwa kama ni kisingizio tunadanganya toto kutuongopea sisi wa Tanzania.
Nadhani tunapokwenda tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu tulipotoka sivyo hivi tulivyokuwa sasa. Kwa maendeleo kidogo unaona tunaweza tukafanikiwa. Kwa hilo ninavyoliona mimi.
Kwa sasa hali unaionaje?
Mabadiliko yapo, ni makubwa tu, kwa sababu tulipotoka nyuma mabadiliko yalikuwa ni machache, lakini sasa hivi mabadiliko ni makubwa tu na tunayaona, na kama hivi tunavyoendelea.
Ni baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam waliokuwa wakijibu swali la kipima joto lililouliza mikakati ya kukuza uchumi na kupunguza umaskini Tanzania, je, inafanikiwa? Mimi naitwa Sam Maela, nikurejeshe kwa watangazaji walioko studio ili watujuze matokeo mengine yaliyopatikana kwa njia ya mtandao.
Asante sana Sam Hela. Hapa studio matokeo ni kwamba asilimia 77 ya waliopiga kura kujibu swali letu la kipima joto lililohoji mikakati ya kukuza uchumi na kupunguza umasikini Tanzania, je, inafanikiwa? Wamesema hapana. Kwa upande mwingine, asilimia 13 wamesema ndio, wakati asilimia 10 wamesema hawajui. Mwisho wa